Mzungumzia hapa P Funk na umemuongelea, na kuna time fulani hivi kwenye game makundi yalikuwa yanavunjika vunjika sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
So Mheshimiwa Temba akatoa wimbo unaitwa Mwaka wa Shetani, lakini kuna swali pia alikuwa kauliza humo ndani.
Macho yangu yanaona mbali mpaka chini ya bahari. Master J na Majani, hivi ni kweli ampatani au ni stori za mtaani? Tumtafute mchawi nani? Pako nani? Shetani.
Hiyo ni Mwaka wa Shetani ya Mheshimiwa Temba, Master J na Majani, hivi ni kweli ya mpatani? Na hii ni moja kati ya story ambayo inakuwa very interesting kutokana na studio zote zilikuwa zina produce hit, zinatoa wasanii wapya wakali, lakini pia zilikuwa zina nguvu sana.
Mm.
Ndo mlikuwa mna control music industry, yani studio ndo zilikuwa zinatoa wasanii na wimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msanii inabidi asubiri mpaka producer Bongo Records, MJ Records, Mika Mwamba atoe ile master apeleke kwenye radio ndo wimbo utoke.
Yeah.
Tofauti na sasa hivi kwamba labels ambazo zipo au wasanii ama management ndo zinaamua hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Temba alikuwa na hili swali na industry ilikuwa inajiuliza sana hili swali.
Mm.
Kulikuwa kuna hizo misunderstanding kweli?
Hapana. Hiyo beef ilitengenezwa na media fulani, sihitaji kuitaja.
Yeah.
Basi tu. At that time I think nilipishana na mmoja wao pale kitu, wakaamua bwana, ndo zile shusha shusha MJ Records pandisha.
Pandisha huyo. Bongo Records.
Kwa hiyo ni vitu tu vilitengenezwa na media fulani hivi. Usipokubaliana na mambo yao walikuwa na strategy zao, lakini mi sijawahi kuwa na beef na P. Kwa wale of course nyinyi mnajua, labda ni kama ni wa 2000, mi na P Funk tulikuwa karibu kiasi ambacho kwenye harusi yangu yeye ndo alikuwa best man.
Best man, yeah.
Picha nazo tena nitaposti kwenye TBT na ukuja hiyo kabisa nazo yeah.
Okay. Yeah.
Alikuwa kabisa best man. Wewe fikiria tulikuwa that close na tuko karibu mpaka leo. Kwa hiyo hiyo media ikawa inacheza hiyo mind game, lakini huku nyuma ya pazia mi na P Funk tunakutana, tunagonga cheers.
Mambo yanaendelea kama kawaida.
Na afu tunaulizana, I say hivi kumbe tuna beef rafiki yangu.
What's going on? Hapa hata nyie hamjui.
Hata sisi hatujui. Kwa hiyo ilitengenezwa tu.
Yeah.
Ndo haya mambo nilikuwa nakwambia hivi, wanaamini
Kwenye kumshusha mmoja ili mmoja awe deal.
mmoja awe dili.
Yeah.
Basi wakaamua kipindi hicho watapromote
Kitu fulani.
kitu fulani. Basi lakini it's all good. At that time mimi nilikuwa nishahamia kwenye matangazo. Ndo kwa sababu nilishaona sasa at that time media zilikuwa sio kama sasa hivi.
Sio tena mambo ya production. Yeah. Vitu vilikuwa vishabadilika.
Yaani at that time ilikuwa kama wakusupport, you are out of the game. You're out of the game. Lakini I was okay. Mimi nikasema ngoja ni base kwenye matangazo. Kina Ludigo, Said Komore na Marlon waendelee.
Waendelee. Yeah. Okay. Kwa hiyo haikuwahi kuwa issue, lakini ndio hivyo, kama ni conspiracy tu.
Haijawahi
Mliwahi kufanya production za pamoja?
hapana.
Hamjawahi kufanya production za pamoja?
Tumesha Kwanza Unit, We Run Things.
Okay.
Ya Kwanza Unit kuna wimbo unaitwa We Run Things.
Hiyo mlishare pamoja.
Mimi niligonga beat, yeye akaja akanisaidia scratches. That's the closest we got to a collaboration. Yeah.
Na alikuwa mkali wa hizo. So real quick, haraka haraka. Kuna time ilionekana pia hiyo ni kama ipo ndani yenu, kwa sababu ilikuwa ikitoka ngoma Bongo Record, the same song inafanyika tena MJ Record, ama ikitoka MJ Record wimbo huo unafanyika tena Bongo Record. Kwa mfano, P alitoa Asali wa Moyo na Inspector, and then ikafanyika Asali wa Moyo remix MJ Records, and then wao walifanya Sintobadilika na Mike T akiwa kamshirikisha kwenye chorus Q Chief, lakini P akatoa Sintobadilika remix, kwenye chorus alikuwa Dully Sykes. So ikaonekana kama kuna hizo kushindana hapo.
Kushindana tulikuwa tunashindana, lakini sio ile kwamba eti kununiana.
Yeah.
Hapana, ilikuwa nikikutana naye namwambia kabisa bro, yeah, hiyo nakujibu. Unaona ni yale mashindano ya maendeleo.
Yeah. Yeah.
Namwambia kabisa hapo nimekubali bonge ya release.
Yeah.
Sasa subiri ngoja nikakujibu. Sasa tulikuwa tunashindana kwa misingi hiyo. Kwa hiyo ndio maana kuna hiyo ambayo inaleta maendeleo.
Yeah. Ilikuwa ni kazi zaidi. Yeah. Ili play part kubwa sana, major role.
Mimi tushindane kwenye kazi, sio kwamba mimi nianza kufikiria sasa niende sijui mkoa fulani niende nikamloge Majani vidole vikunjike visifanye kazi.
Yeah.
Hapana. Sasa huo ndo Ndo ujinga ambao watu wengi wanafanya kwamba lazima umshushe. Shindana naye. We kama unaamini kwenye kipaji chako, shindana naye. Ukishindwa kubali, kajiboresha afu rudi. It's supposed to be like that. That's how you get progress.
Kwenda juu zaidi.
Kwenda juu zaidi.
Kuna haya mambo ambayo watu wanaamini sasa hivi, kwa kumalizia.
Hii sio extravaganza, hii sio extraordinary, hii sio extreme, hii ni exclusive.